Owiti. Serikali sasa imejitetea kuhusiana na madai kwamba wafanyikazi wenye asili ya Kichina wamekuwa wakiwadhulumu Wakenya ambao wanafanya kazi nao katika reli ya kisasa. Haya ni kwa mujibu wa msemaji wa polisi msemaji wa serikali Eric Kiraithe, ambaye japo amesema uchunguzi dhidi ya madai hayo umeanza, amekashifu vikali wafanyikazi ambao walitumia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuwasilisha malalamishi hayo. Gazeti la The Standard lilifanya taarifa ya upekuzi ambayo iliibua maswali mengi kuhusu maslahi ya wafanyikazi wa Kenya ambao wanafanya kazi katika shirika la SGR. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho ana taarifa hiyo.
Madai ya ubaguzi wa rangi dhidi ya Wakenya, matumizi mabovu ya fedha sawa na ukiukaji wa haki za wanyamapori yakiwa yamezingira mradi wa reli ya kisasa. Msemaji wa serikali Eric Kiraithe sasa amewatetea watuhumiwa na haswa wafanyakazi wa Kichina, akisema kwamba hizo ni changamoto za kawaida ambazo hushuhudiwa kwenye eneo lolote lililo na watu wa makabila tofauti.
I have even seen reports that they are not allowed into their restaurants. What happens if you go to a Chinese restaurant and you are, basically a mess and you are served dog?
Kiraithe akikiri kwamba wafanyakazi hao wamedhibitiwa dhidi ya kutumia mitandao ya jamii kuwasilisha yanayowasomba. Yapo madai kwamba tangu malalamishi ya dhuluma kuibuka, wafanyakazi hao sasa wametakiwa kutia saini vyeti vya siri vinavyoharamisha kuweka picha kwenye mitandao ya kijamii.
Are we gagging the staff on so that they don't use social media to discuss the organization? Unfortunately, yes.
Kuhusiana na madai kwamba baadhi ya wanyamapori wameuawa na treni hizo,
We have a bigger challenge on wildlife killed on our roads. The number far outweigh the few, the two or three maybe, which have been killed on the railway line.
SGR imeajiri takriban Wakenya 1600 huku Wachina wakiwa 870. Kiraithe akisema kwamba shilingi bilioni 1 ambazo hutumika kila mwezi kusimamia bili za SGR zilikuwa zimenuiwa kabla ya kuzinduliwa rasmi kwa reli hiyo almaarufu kama Madaraka Express. Serikali imetangaza kuanza uchunguzi, ila hilo limetokea tu baada ya malalamishi. Cecilia Wakesho, KTN News.
Na mtazamaji, mahakama ya rufaa mjini Eldoret imedumisha ushindi wa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter baada ya kutupilia mbali uamuzi wa awali wa mahakama. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei amefuatilia taarifa hiyo na ametuandalia taarifa hii kwa kina.
Katika uamuzi wa rufaa iliyosikilizwa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Erastus Githinji, walisema kuwa ushahidi wa kupinga ushindi wa Keter ulikuwa hafifu.
That the appellant Alfred Kiptoo Keter was validly elected as a
Kwa sababu hiyo, mahakama ikampa ridhaa Keter kuendelea kuwahudumia watu wa Nandi Hills.
The declaration by second respondent that the appellant was validly elected is upheld. Dated this 11th of July 2018.
Wakizungumza baada ya uamuzi, wabunge Keter na wenzake waliingiwa na raha isiyokuwa ya kawaida.
Nataka niwaeleze, Mwenyezi Mungu anatupenda wote, na unajua kila mwizi ana siku 40. Wale ambao walikuwa wananichochea nisirudi bungeni, Waswahili wanasema siku ya kufanyani miti yote uteleza. Mimi hakuna kosa lolote nimefanya. Shida ya Mheshimiwa Keter ni kusema ukweli.
Ambao watu fulani walikuwa wanataka kuteka rafiki yetu Anguke. Mwenyezi Mungu amesimamisha na Mwenyezi Mungu amewezesha kesi ianguke.
Lakini ameingizwa mpaka petition ikaamushwa mpaka ikasemekana nataka kutolewa kwa kiti, na yetu watu ya Nandi Hills walimchagua na wahakikisha aingie kwa kiti.
Ikumbukwe ushindi wa Keter aliyewania kiti hicho kupitia tiketi ya chama cha Jubilee ulibatilishwa na aliyekuwa jaji wa mahakama kuu ya Eldoret, Kanyi Kimondo, baada ya mpinzani wake aliyekuwa mgombea huru Bernard Kitur kupinga ushindi huo kwa msingi kwamba kulikuwa na chenga nyingi katika mchakato wa upigaji kura.
Na mimi nashukuru Mheshimiwa Rais sababu ameniunga mkono na mimi namuunga mkono, tupige vita dhidi ya ufisadi.
Ngoma za siasa zimeendelea kurindima katika eneo la Bonde la Ufa, huku kila mwamba ngoma akionekana kuvuta upande wake. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, kinara wa upinzani Raila Odinga amejitokeza waziwazi na kusema kwamba waliafikiana na Rais Uhuru Kenyatta kutowahusisha naibu wa Rais William Ruto na Kalonzo Musyoka kwenye mazungumzo yao ya mapatano. Na kama anavyoarifu Jeff Kirui, jopo lililobuniwa kutokana na mapatano hayo halijapiga hatua zozote.
Waanza.
Mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga katika afisi ya Harambee yanazidi kufichuka zaidi. Kinara wa NASA Raila Odinga akidai walikula njama na Rais Uhuru Kenyatta kuwatema manaibu wao kwenye mazungumzo.
Nikasema mimi sitaki kuongea na wale watu ambao wanaongea juu ya 2022. Akaja akasema basi niko tayari tuongee wawili, mimi siji na Ruto na wewe usikuje na Kalonzo. Usikie hii maneno.
Ujumbe wa Raila Odinga unajiri licha ya naibu rais William Ruto kusisitiza kuwa Rais Kenyatta alimwarifu kuhusu mapatano yake na Raila Odinga. Rais Uhuru Kenyatta na Odinga waliafikia kubuni jopo la watu 16, 7 kutoka kila upande na wanachama wawili, ambalo jukumu lake ni kuleta umoja na uwiano miongoni mwa Wakenya. Lakini miezi miwili tangu jopo hilo kutangazwa rasmi, alijavalia njuga majukumu yake, kando na kwamba wameandaa mikutano kadhaa wa hivi majuzi katika eneo la Naivasha mwezi uliopita. Duru zikiarifu utendakazi wao umekumbwa na changamoto kutokana na pilkapilka nyingi za Rais Kenyatta na Raila Odinga, ambaye watani wake wanadai kuwa ni balozi bila afisi. Wenyekiti wa pamoja Balozi Martin Kimani kutoka upande wa rais na mwenzake wakili Paul Mwangi anayewakilisha Raila Odinga wanatakiwa kufanya mashauriano ya mara kwa mara na wakuu wao. Kwa sasa jopo hilo linatarajiwa kuandaa mkutano na kubuni mpangilio wa kupokea maoni kutoka kwa Wakenya iwapo watazuru kaunti zote 47 ama watatuma ombi kwa Wakenya watume mapendekezo na maoni yao kwa jopo hilo.
Hiyo tume tayari imeanza kufanya kazi. Karibuni nitakuja hapa Kitui kuuliza nyinyi maoni yenu vile mnataka, how we want to distribute wealth in this country and how we want to be governed. Do you want devolution the way it is or improve on it? Do you want the executive structure the way it is or we go parliamentary or hybrid? Haya yote tunataka kufanya na mtakuwa na nafasi ya kufanya haya.
Ilivyo sasa, jopo hilo limesalia na miezi 10 tu kuandaa ripoti kuhusu ajenda 9 kuu ya maafikiano kati ya Rais Kenyatta na Odinga. Miongoni mwazo ni suala la ufisadi na haki kwenye shughuli ya kupiga kura. Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.